Mizizi Wikendi, na tunaendelea na habari kuwa vita dhidi ya ukeketaji wa wanawake umekuwa ukiendelea kote nchini kwa muda mrefu sasa. Katika maeneo mengi nchini, kampeni ya kukomesha ukeketaji huo imeweza kuzaa matunda, kwani wazazi wengi na wazee ambao walikuwa wakiendeleza utamaduni huu sasa wameungana kuhakikisha kuwa mtoto msichana anapata elimu. Mwanahabari wetu Kate Sale aliweza kutembelea jamii moja katika kaunti ya Kajiado na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uso wake unang'aa ukiwa na tabasamu, japo usilolijua ni kwamba nyuma ya tabasamu hiyo ni historia ya kutamausha. Lea Joseph Oleshepe ni mmoja wa maelfu ya wanawake walioathiriwa na ukeketaji katika jamii ya Maasai.
Esiai emuratare nikimaitie apa yiok nikidol ajo mee entoki e maana.
Mimi ni mmoja wa waliofanyiwa ukeketaji.
Naa ina tanakata piidol kigira ajoki nkera ang' peiruk ena baye amu embaye etipat.
Nilijaribu kukataa, lakini wazazi wangu walinikeketa. Ni kwa sababu hii singetaka msichana yeyote apitie shida ambazo nilipitia baada ya kukeketwa.
Nepal amu meeta haja katukul. Ore apa ninche yiok nikiata nkera kumok, kiata nkera apa nikitumurata eton mikiyiolo, ijo ore taata kuna kulie kurum pookin nikitapala katukul.
Ni historia yake ya kutamausha ndiyo ilimpelekea Lea kuhamasisha jamii kuhusiana na swala hii.
Ninye nanu yiok naa ore emuratare nikimaitie yiok nikidol ajo mee entoki e maana, nikipuo taata yiok aitengen nkera ang' neiruko nkera ang' ina baye.
Kama mimi nilivyofanyiwa ukeketaji, niliamua kuwaelimisha wasichana wasiweze kukubali kukeketwa.
Ore apa ena baye emuratare naa kiba apa irpayiani oleng' teneturi emurati mepurari intoyie.
Ukeketaji imesababisha vifo vya wasichana wengi na hata ni vigumu mtu kufanya kazi ngumu baada ya kukeketwa.
Neetuo apa isilen, kilejileja apa omiruko.
Katika eneo hii ya Ilodokilani, si tu Lea ambaye amejitokeza kupigania haki za mtoto msichana. Kikundi cha wamama cha Ilodokilani Women Network ni kundi nyingine ambayo imewaleta pamoja kina mama ambao wanapinga ukeketaji katika jamii hii. Koni Nataraya, mwenyekiti wa kundi hii, amekuwa akipigania haki za mtoto msichana kwa muda sasa.
Agira oshi aitasheyie esipata enkerai pemironyi ntoyie amu kemurati nkera kunyinyik ormaasai nishoori.
Msichana akikeketwa katika jamii ya Masai, yeye huonwa kama mwanamke na yeye huozwa akiwa na umri mdogo sana.
Kagira oshi aitasheki ina siai naa kagira aas esiai sidai oleng.
Pia msichana hapati nafasi ya kuenda shuleni, nafasi yake inakuwa ni nyumbani tu. Ni sababu hii ambayo ilinipelekea kuanza kampeni ya kumaliza ukeketaji hapa.
Naa kataara apa tenkata nagol oleng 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 mpaka naponu irmaasai aning'u, neponu aning'u iyiok.
Kwa Koni imekuwa ni vigumu kubadili dhana ya jamii ya Maasai, ila baada ya muda bidii yake imeweza kuzaa matunda.
Neeku kalo oshi nanu alo alikoo tiatua irmaasai lai tenaning enkerai naji kekishi aishooyo nalo ayiaya nena toiwuo nikipuo airorie pookin o network ai.
Nikiona msichana amekaribia umri wa kukeketwa, mimi huenda kwa wazazi wake na kuanza kuwapa mafunzo ya madhara ya ukeketaji. Japo imekuwa ni vigumu kidogo, kwa ushirikiano na kina mama wengine ukeketaji umeweza kupungua.
Nikipuo airorie pookin o network ai narik intomonok e ofisi nikipuo airorie nening'u iltung'anak.
Katika kijiji hii wanaume pia wamo katika mstari wa mbele katika kukomesha ukeketaji. Julius Orotike ni mmoja wao.
Msichana anapo keketwa au kufanyiwa hiyo FGM, huwa pahali yake tuseme ya siri au pahali amekeketwa inaingia inakuwa sasa ni kama kidonda, yani kidonda ambayo yani imepona tu, lakini ni kidonda, sio ile ngozi tu yenyewe ile yake. Kwanza group ya Women Network tunakimbilia tuseme watoto wakiwa wakikaa bila kukeketwa na waende masomo watasoma vizuri.
Lakini mbona aliamua kujihusisha na wanawake hawa? Kulingana na takwimu kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni, asilimia 42.6 ya wanawake kati ya miaka 15 na 49 ambao wamekeketwa walikeketwa wakiwa na wenye umri wa miaka kati ya 10 na 14. Asilimia 80.5 ya ukeketaji huu ulifanywa na wakeketaji wa kitamaduni. Hata hivyo, asilimia 92.5 ya wanawake na asilimia 88.8 ya wanaume kati ya miaka 15 na 49 wanaamini ukeketaji ukomeshwe. Vita dhidi ya ukeketaji nchini umeweza kuzaa matunda licha ya kupingwa na baadhi ya watu. Kulingana na uchunguzi wetu, tangu kukomeshwa kwa ukeketaji na serikali mwaka 2011, ukeketaji sasa inafanywa kwa siri na watoa huduma za afya. Mwezi wa Disemba mwaka jana, msichana wa miaka 14 Jelida Gaishuri alithibitishwa kuuawa baada ya kukeketwa. Hadi wa leo mwili wa msichana huyo ingali katika chumba cha kuhifadhi maiti baada ya wazazi wake kuenda mafichoni kwa uoga wa kutiwa nguvuni. Hapa twazungumza na naibu chifu wa kijiji hii Petro Sambel ambaye anatuarifu kuhusiana na mikakati ambayo wameweka kuzuia visa sawia na ya Jelida.
Hii maneno ya ukeketaji ya wasichana FGM Tumeongelelea sana kwa mashinani, tumepeleka hata wamama kwa training ama kwa seminar ya kuongelesha na kuonyesha madhara kutokana na FGM.
Kwa sasa utafiti uliofanywa na shirika la Amref inaonyesha ukeketaji hospitalini umeenea nchini. Wanaharakati sasa wanasema hatua hiyo imepelekea kuwa vigumu kupinga ukeketaji, na hivyo basi wanataka hatua kuchukuliwa kwa madaktari watakaopatikana na kosa la ukeketaji.
Naona soko.
Kina mama hawa wamejitokeza kwa hali na mali katika kuhakikisha mtoto msichana anapata elimu na hata kuelimisha jamii kuhusiana na madhara ya ukeketaji. Kate Silale katika eneo la Maili 46, kaunti ya Kajiado.